Bwana, mambo vipi?
Poa poa poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina yangu mawili matatu naitwa Twalha Isa.
Kutokea wapi?
Mimi kwetu kabisa ni Kigoma.
Hapa sasa hivi Dar es Salaam umetokea wapi?
Nimetokea hapo Mbagala.
Mbagala. Mapema sana mwanangu, hii umefika hapa Azam Complex.
Mapema sana kwa sababu nina hasira, ndio maana nimekuja mapema saa hizi.
Una hasira ya nini shehe? Unaongoza goli 4-0.
So tatizo kushinda goli 4, lakini wenyewe wana mdomo mchafu, ndio maana mimi nimekuja mapema. Nataka tuwaoneshe sisi kama ni timu kubwa.
Kwa maana hiyo leo bado mna kisasi cha kupiga magoli mengi.
Mengi zaidi, goli 7, 8, ikiwezekana tunapiga hata goli hata 8 leo.
Kwa hiyo utaridhika ukiona magoli yamekuwa mengi.
Nitaona raha sana. Yaani nitaona raha sana nikishinda hata goli 8, 5 fresh, yani nitaona fresh kabisa.
CAF amewapa jukumu leo kufanya sherehe za uzinduzi wa kombe hili la mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Ni kweli kabisa wametupa sisi kwa sababu ni timu kubwa kabisa, ndio maana wametupa sisi. Wengine wote ni watoto watoto tu hao, lakini sisi kama watu wazito ndio maana tumepewa ili swala.
Wewe kama shabiki umejisikiaje baada ya kupata taarifa hii ambayo viongozi waliitangaza?
Sisi kama mshabiki nimeona raha sana. Mashabiki wote tumeona raha, hivyo kwangu mimi na furaha.
Unategemea sherehe itakuwa namna gani?
Itakuwa furaha sana. Saa 8 tu ngoma inaanza, furaha inaanza, burudani, kuna wasanii mbalimbali wapo hapa.
Burudani.
Lazima tuje hapa tuwaone hapa.
Na wananchi hamna dogo.
Hamna dogo hata kidogo, sisi ni hatari.
Majirani wanasema mmedanganywa, eti sio kweli kwamba mmepewa hiyo idhini ya kufanya mashindano nani ufunguzi.
Hayo ni maneno yao tu ya ovyo ovyo tu, lakini sisi kama hivi, sisi ni ndio ukweli, ndio hivyo basi.
Waje kwenye shughuli.
Wao kama wenyewe waje tu.
Waone.
Waone burudani.
Wajifunze.
Waje kumuona hapo Pacome Zouzoua.
Mambo vipi kaka?
Poa, habari.
Unaitwa nani? Mbona mchovu mchovu vipi?
Naitwa Kidumu aka Ezekia.
Ezekia wewe mnyama nini? Mbona umekonda konda?
Hamna, mimi mwananchi kabisa.
Sasa mbona una vibe?
Niko vizuri kabisa.
Mapema kabisa huko Chamazi.
Ni kweli niko Chamazi kushuhudia tukio kubwa, timu kubwa ikiwa inacheza na timu kubwa kutoka taifa jingine.
Ushindi wa goli 4-0 kwenye mchezo wa awali. Nini unakitegemea hii leo kwenye mchezo wa pili?
Mimi nategemea mazuri zaidi, matokeo yatakuwa ni mazuri zaidi kutokana kwamba timu yetu ina quality kubwa ambayo sidhani kama VITAL'O wanaweza kushindana tena na Yanga. Labda wanachoweza kupunguza ni magoli, lakini naamini Yanga tutatoka na ushindi mkubwa wa magoli mengi zaidi, ambao hii sasa itakuwa ni muito kama sio kengele kwa mataifa mengine, kwa nchi zingine huko, ili watakapokuwa wanakuja Tanzania wao wanatia udhu kwamba wanaenda kucheza na Yanga. Atakachokipata leo VITAL'O atawapa taarifa wengine huko kwa wakija Bongo waje kutia udhu, wao wanakuja kwa adabu.
Kwa hiyo maana yake hii ni taarifa kwamba wakija waje wakiwa wameshapiga bismillah.
Ndiyo, hii ni klabu kubwa ambayo sasa hivi ni tishio barani Afrika na dunia sasa hivi inakwenda kufahamu. Ndio maana jana na juzi taarifa zimekuwepo kwamba Yanga amepewa hiyo heshima, ametunukiwa hiyo heshima, na ni kweli tunastahili kutokana na kwamba sisi ndio wakilishi halisi na washindani halisi wa soka la Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla.
Wanasema mmetunga eti hamjapewa.
Basi wajaribu watunge na wao, alafu tuone nini kitatokea.
Au sio?
Ndio.
Kaka mambo vipi? Mbona umenuna kaka?
Yes. Hamna, mimi sijanuna wala nini.
Wananchi wote wanafurahi, wewe vipi?
Mimi siwezi kufurahi shughuli sio ya kwangu.
Kwa hiyo wewe sio mwananchi.
Mimi sio mwananchi.
Sasa mbona mapema uko Azam Complex?
Nimewaleta tu hawa vijana hawa.
Umewasindikiza? Sio kwamba umekuja kuangalia sherehe.
Hamna mimi.
Kuna sherehe leo sherehe hapa.
Hakuna sherehe wala nini. Sio labda nani tu. Labda kuna kigodoro basi.
Kwa nini kigodoro?
Hakuna, yani hakuna lolote kwa sababu kwa mandhari ukiangalia kama hapa kweli leo kungekuwa na sherehe, naona nadhani wewe mwenyewe ungaliona mishemishe, yani kama ya mnyama.
Kwa hiyo wewe ukubaliani kabisa kama sherehe leo.
Hakuna chochote.
Sherehe hiyo angepewa Simba ingekuwaje?
Ungaliona mishemishe. Kwa sababu Simba mwanawe hana la kwake, hana dogo. Naona linakuwa kubwa. Kwa sababu nikisema hivyo hawa wote hao unaona sijui nini sherehe lazima watufuate sisi. Naona sisi ndo waadhilishi, wao wanafuata nyuma tu. Sasa kwa maana sisi kwetu hakuna geni hata hili moja tu walifanya. Yaani hata kama akipewa hiyo sijui kuzindua nini hapo hapa nini sijui hiyo wenyewe wanavyosema.
Ligi ya mabingwa.
Naona sisi kwetu halina ugeni.
Kwa hiyo lakini umekuja kuangalia.
Anafanyaje?
Mimi nimewaleta vijana kuja kukata tiketi, mimi narudi, mimi naenda kuangalia kwenye holu.
Unakonga kwenye TV.
Mimi kwenye TV tu, mimi siji kuangalia uchafu.
Pacome vipi Pacome?
Hao wamepata maiti.
She una chama?
Chama wapi? Chama katokea wapi? Katoka mnyama.
Wamemchukua.
Huyo chama sasa hivi hakuna cha chama, kuna nani? Limebaki jina tu.
She kuna Dube.
Hakuna chochote.
She Duke Abuya.
Hakuna.
Kaka Maxi.
Hamna.
Kaka wote uogopi hao?
Mimi wote siogopi, naona watu wa kawaida tu kwangu mimi.
Eba she umemsikia lakini?
Kwanza na salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua wanasema mfamaji aishi kutapatapa. Sawa. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Sisi tumetoka Tanga, tumemfuata Bakari Mwamnyeto
Umetoka Tanga kuja kumwona mtoto wa nyumbani.
kumwona mtoto wa nyumbani, na pia tumepita kipevu ya Segera, tuna jambo letu.
Jambo limeshaisha.
Jambo lishaisha, tushamaliza ya kwetu.
Tanga mshamaliza jambo Segera.
Tumemalizia Chongoleani.
Hamna hata huruma.
Hatuna huruma.
4-0 mshamfunga VITAL'O.
Anakufa yeye na huyo shoga yake.
Waacha bwana.
Namtaka hata kesho.
Acha masiara.
Huyu bwana mkubwa namtaka hata kesho.
Kwa bado unamtaka mnyama. Bwana umesikia?
Mimi nimemsikia. Sasa yeye anasema ananitaka mimi. Mimi yani trip ndo nakuja kumaliza.
Timu unayo?
Timu ipo safi, vijana watoto wadogo wadogo wanacheza mpira bila kawaida, safi kabisa.
Anasema wadogo ndo wanaanza kufundishwa under 17.
Hamna chochote, hamna chochote.
Kaka umesikia? Anasema wazee kwako wewe.
Unajua siku zote wanasema hivi, sisi Wadigo tunasema hafula mbaya mwana Simba achimbira ndifo.
Maana yake nini?
Yaani ghafla ni mbaya, Simba alikaa chini ya mnazi likaanguka kuti akalikimbia, mwisho wa siku anakuja kuona kumbe yani mimi na ubabe wangu wewe na kimbia kuti.
Kumbe kakimbizwa na kuti. Nakimbizwa na kuti.
Umenielewa?
Asante kaka.
Asante.
Bwana mambo vipi kaka?
Sasa vipi?
Wewe unatabasamu tu.
Leo nina furaha kinoma yani.
Kwa nini una furaha? Furaha yako inachagizwa na nini?
Na wananchi tu, timu ya Yanga hii inanifurahisha muda wote, naifanya ninenepe ni nawili na nini.
Angalia kamera hapo akuone vizuri.
Hamna shida, hamna shida.
Kipi unakitegemea leo?
Yaani leo nakitegemea burudani mzuri, timu itacheza vizuri na itapata matokeo mazuri. Haina shida, ni tushamaliza hiyo.
Nani unatamani kumuona leo?
Yaani leo natamani kumuona Boka.
Boka Shadrack.
Shadrack Boka ni mtu na nusu.
Mechi ya kwanza hajacheza. Anasema uwanja mfupi, kwa hiyo anaweza kukimbia mpaka nje ya uwanja.
Leo vyovyote atacheza tu, hata kama uwanja ukawa mfupi. Atacheza, ataangalia uwanja ulivyo na atacheza vile vile tu.
Leo kwa haraka haraka ukimwangalia Master Gamondi na vijana wake, leo unaondoka na ngapi leo?
Leo yani nimekosa kosa sana tano. Nimwasamee hapo kwa sababu kuna sherehe, tumepewa sherehe, kwa hiyo natakiwa tuwasamee tu.
Mwende nao taratibu ili nao sherehe waifurahie.
Taratibu. Kwa sababu wenyewe kafu ashajua imeshaisha hiyo. Kwa hiyo ndio maana leo wakatupangia tufanye sherehe ya ufunguzi.
Anacheza na nani?
She bado hujalizika.
Yeye anacheza naye mtu yeye tayari ashakufa. Marehemu sema leo anakuja kuzika tu.
Lakini bingwa wa Burundi yule.
Iko kisingizio tu kama Burundi, kama Rwanda, unaona yeye kwa sababu ukiangalia hata mpira wenyewe uko wapi? Huyu anakuja kumalizia tu. Leo anakuja kuzika msiba wake basi.
Unajua huyu anajifurahisha. Kwa hiyo anatafuta furaha hapa. Nishamkongota mara tatu mfululizo. Kwa hiyo upinzani haupo, nishauua. Kwa hiyo natafuta mtu wa kufanya naye bato, sio yeye tena. Nishaamua mara tatu mfululizo. Kwa hiyo hana lolote hapa, anajifurahisha, anafurahisha nafsi yake basi.
Asante sana, asante sana.
Jipya.
Baadaye tutakuja kucheki baada ya matokeo.
Tutampa matokeo tu. Yes, hatakuja hapa, tutampa matokeo na tutamsimulia burudani ilikuwaje.
Nashukuru kaka.
Huyu ni mtoto mdogo sana. Anacheza loser huko. Sijui kombe gani, sijui analiita. Unalitaje ile?
Huyo jeuri tu.
Si watu wakubwa. Leo tunakutana watu wakubwa, mabingwa.
Mimi kaka mtu, huyu jeuri tu, huyu mimi kaka yake.
Hamna noma brother.
Asante kaka.
Sawa bwana, kesho.
Asanteni sana. Asante. Oya, mambo vipi wazee? Mko fresh?
Poa.
Wewe mwananchi, mbona unakimbia sasa mwananchi? Mko fresh? Mbona asubuhi hapa vipi, mtoka wapi? Shule au wapi?
Mazoezini.
Mtoka mazoezini kukibonda.
Eh.
Leo mwananchi anacheza hapa, si mnajua?
Eh.
Nyinyi mashabiki wa timu gani?
Yanga.
Wote Yanga nyinyi.
Eh.
Leo
Afu timu yetu inaitwa Talanta Youth.
Ya kuchezea kule.
nyinyi mnacheza Talanta Youth.
Eh.
Ndio.
Mna ndoto ya kuja kucheza Yanga?
Ndio.
Ndio.
Siku moja. Wewe unacheza namba ngapi?
Mimi namba 7.
Namba 7. Max Nzengeli wewe?
Mimi na namba 11.
11.
Eh.
Wewe?
Goalkeeper.
Hey, goalkeeper wewe Diarra eh? Wewe?
Mimi namba 2.
Leo mnatarajia ushindi wa namna gani leo? Mnatarajia Yanga atamfunga ngapi VITAL'O?
Yaani magoli machache sana, 5.
5. Magoli machache. Haya poa, ninyi nendeni kapumzikeni, jiandaeni, baadaye muangalie mpira vizuri, sawa?
Ndio.
Haya poa.
Asante sana.